إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea leo na tafsiri ya Qur'an. Tungali kwenye Suratul Baqara. Tungali kwenye Suratul Baqara. Tuko kwenye aya ya 29. Tuko kwenye aya ya 29 katika Suratul Baqara. Hii aya jana tumekuwa tumeizungumzia lakini tukawa tumeacha baadhi ya vitu nyuma. Acha leo tujitahidi kuvigusa. Aya yenyewe ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala aliposema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni ya ardhini yote. Thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawat, kisha Allah akatua akastawi juu ya mbingu. Hiyo ndiyo aya ambayo tunaikamilisha leo. Jana tulikuwa tumegusa kidogo, lakini nikuulizeni swali. Allah amestawi juu ya arshi, lakini kuna kauli tatu katika huku kustawi kwenye arshi. Unaweza mkanikumbusha mwanzo?
Nasema
Kauli tatu Allah kustawi kwenye arshi. Je, Allah amestawi kwenye arshi? Kuna kauli tatu, na kwenye Zoom watu watakaojaliwa nikumbusheni, mmezisahau
Ahlusunna Waljamaa wako Ashari
kauli tatu. Ahlusunna jamaa wenyewe hawana khilafu kwenye masala ya aqida. Kwa hiyo ukisikia kauli tatu maana pako ya Ahlusunna jamaa na pako zingine za watu wengine.
juu iko juu ya arshi,
Anajua gisi mwenye gisi alistawi. Pako wengine wanasema
Hiyo ni kauli moja, hiyo ni Ahlusunna jamaa. Allah yuko juu ya arshi, yuko vipi yeye mwenyewe anajua. Hiyo ni kauli ya Ahlusunna. Lakini kuna wenye waliipinga hii kauli.
wanasema kama kumfananisha Mwenyezi Mungu, kisha ametoa kumfananisha kana viumbe wengine.
Bado hatukuelewa.
sio
Naam.
yaani iko juu wala popote, yaani haiko juu wala iko juu.
Allah hawezi kustawi kwa sababu atakuwa yani kuna kitu cha kumshika, yani awe amestawi.
Mko mnajitahidi kufasiri kauli fulani ya watu wa lojiki, lakini hamuisemi
Ya
Niseme kufasi yote haiko mbinguni, tuko mahala tu.
bado, mngali mnafasiri kauli yao, lakini jana tumeisema kwa kunukuu kwa Qurtubi, Tukasema Qurtubi amesema kauli ziko tatu
Yaani amekaa iko nafasi.
katika hii point. Sawa, wacha tukumbusheni tena. Anasema hii ni muhimu sana kwa sababu katika mambo ambayo leo yanaleta mzozo baina ya watu ni hayo. Amesema hivi, wa hadhihi al-aya min almushkilati, hii aya thumma stawa, kisha kastawi, ni katika aya zimeleta matatizo. Wannasu fiha wa fima shakalaha ala thalathati awjuh, na watu katika hii aya na zile zinafanana nazo wako mielekeo mitatu. Qala ba'dhum, baadhi yao wakasema naqra'uha wa nu'minu biha wala nufassiruha, tunaziamini aya hizi na tunazisoma na tunaziamini, lakini hatujui maana yake. Hawa wanaitwa mufawwidha. Yani Allah akisema yuko juu ya arshi, hatujui maana ya kuwa kwenye arshi, hatujui. Allah amesema kuna mikono miwili, hatujui maana ya mikono miwili. Hawa wanaitwa mufawwidha. Baadhi ya watu wanadhani kama maswahaba ndio walikuwa na hii madhehebu na Mtume. Sasa lakini Ibn Taymiyyah anakuambia hii madhehebu ndio madhehebu mbaya kuliko zote. Kwani kwa sababu ni madhehebu ya wajinga. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam alishushiwa aya na Allah hajui maana yake. Ni kwa mfano Mtume ni mjinga na Mtume hawezi kuwa mjinga. Kwa hiyo madhehebu ya kwanza hii ihifadhike. Wanasema kwamba Allah amesema yuko juu ya arshi, lakini hatujui maana ya kuwa juu ya arshi, hatujui. Wa dhahaba ilayhi kathiru min al-a'imma, anasema ndio madhehebu ya wengi katika ulama. Kama anakusudia walimu zake maashaira wakina Abu al-Abbas al-Qurtubi, wasemeni Abu Abdillah al-Qurtubi. Qurtuba ni wapi?
Iraki.
Syria.
Ambayo Qurtuba ni Ulaya,
Shanga.
Hispania.
Ah.
Sijui tu kisa inaitwa hivyo, tuandikieni kwenye Zoom inaitwaje? Qurtuba inafanana fanana hivyo, sio tu labda pronounce kwa Kiarabu. Qurtuba iko pale,
Koraba
inaitwa Koraba. Koraba iko pale nani Hispania.
inaitwa
Kama pako kitu kinaitwa Koraba Hispania itakuwa ni Qurtuba. Imam Qurtubi alikuwa ni mtu wa Hispania.
karibu na Sevilla.
Logique.
Karibu na Sevilla.
Karibu na Sevilla, tunasikia. Zungu kama kuna mwenye ataongeza ziada atakaribishwa. Kwa hiyo ni mzungu.
Logique.
Na walimu zake wengi walikuwa ni Maashaira, wakina Abu Abbas, na kwenye kitabu chake mara nyingi anapenda kunukuu kwa Ibn Atiya, Ibn al-Arabi. Hao wote walikuwa na kariri ya akida kilojiki, kiakili. Kwa hiyo hii kauli ndo anamili, anasema kama ndio kauli ya wengi katika ulama, lakini kama anakusudia hao ulama wa akili sawa. Wahakadha wahadha kama ruwiya an Malik rahimahullah, wanaelewa kwamba ndio kauli ya masalaf, lakini hiyo sio kauli ya masalaf. Lakini kauli ya masalaf ameitia dosari. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema naqra'uha wa nufassiruha ala ma yahtamiluhu dhahir al-lugha, tunazisoma na tunazifasiri kama gisi lugha ilivyosema. Yaani lugha imesema mikono miwili, maana yake tunajua mikono miwili, kustawi, kuwa juu ya kitu, sote tunajua maana yake. Hiyo ndio kauli ya masalaf, lakini akasema wa hadha qawlu mushabbiha, hiyo ni kauli ya wenye wamempa Allah Mwili wakamfananisha na binadamu. Kauli ya ngapi? Kauli ya pili. Waqala ba'dhum, kauli ya pili ni kauli ya masalafi, yani Allah yuko juu ya arshi, tunajua maana yake kuwa juu ya arshi. Kauli ya tatu, naqra'uha wa nata'awwaluha wa nuhilu hamlaha ala dhahiriha, tunasoma lakini tunaibadilisha. Allah yuko juu ya arshi, maana yake ametawala, kwa hiyo hayuko. Ndio ile kauli mko nafasiri nyinyi, hayuko ulimwenguni, hayuko ndani ya ulimwengu, hayuko. Hii ndio ile kauli. Hiyo ni tafsiri tu, mko mnasharehesha hii kauli, lakini hii kauli malengo yake au maana yake au kauli yenyewe ni kwamba tunaibadilisha, tunabadilisha maana ya Allah kuwa juu ya arshi, tunabadilisha. Kwa hiyo tutaka tuzikumbushe hizi kauli, mtu usisubutu kuingia katika hizi kauli mbili, ya juu na ya chini, chukua ile katikati, kwamba Allah yuko juu ya arshi. Na ulama wa sunna wako na kaida tatu: nuthbitu ma athbata Allah, kila kitu ambacho Allah amethibitisha nafsi yake tunathibitisha, na kila kitu ambacho Allah amekataa kwenye nafsi yake tunakataa, na kila kitu ambacho Allah amenyamazia tufanye nini? Tunyamaze. Allah akisema kwamba yuko juu ya arshi, na sisi tunasema yuko juu ya arshi, wala tusiogopi eti atakuwa amefanana na viumbe. Usiogope, maadamu Allah mwenyewe amekubali kusema, ameamua kusema, sisi tunasema. Allah akasema kama ana mikono miwili, tunasema wala usiogope hata, bali yadahu, mikono yake miwili mabsutatani. Usiogope hii kusema sifa yenye Allah amejisemea kwenye nafsi yake. Ah, utakuwa unamfananisha binadamu, hauogopi kusema hivyo. Unaogopa ni yeye Allah amesema. Basi tunaogopa. Ni mfano. Kitu ambacho Allah amekataa kwenye nafsi yake na ukataa. Amesema ya la ilaha la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Amesema kwamba hachoki. Hizo zote sifa na zingine za upungufu wewe sema. Na kila kitu ambacho Allah amenyamaza usisubutu ukisema. Allah hajasema kama yuko na mwili au hana mwili, weka kimya. Unasemea nini? Allah kusema, wewe umesema nini? Weka tu kimya. Mtu akikuuliza Allah yuko na mwili, unamwambia sijui. Sema Allah kusema. Hii ni mifano nilikuwa nakupa ili muelewe masuala. Lakini leo tutaendelea baadhi ya pointi. Jana tumechakachua vizuri sana pointi ya kuhusu kitu gani kimeweza kuumbwa kati ya ardhi na mbingu. Tukachakachua pia siku gani, siku ya ngapi Allah ameweza kuumba? Siku ya ngapi ameweza kuumba? Ameweza kuumba siku ya Ijumaa.
Ati nene yapi ukola mwanadamu.
Dimanche,
Siku sahihi Allah ameanza kuumba. Jumhur wengi katika ulama wanasema alianza kuumba Ijumaa, lakini tukasema kauli sahihi ni kauli gani?
samedi,
Ameanza kuumba samedi ili Ijumaa hiyo siku ya saba. Tumezungumzia masala. Leo tutazungumzia masala nyingine muhimu ambayo nilikuwa nimeahidi jana, lakini hatukuweza kuyazungumza. Nayo ni kitu gani kinaweza kuumbwa? Ardhi. Nakusudia kitu cha kwanza kuumbwa duniani, au Allah kuumba kitu cha kwanza kabla kila kitu. Kwa sababu jana mkikumbuka tulisema, jana tumesema kulikuwepo maji, ndio ile maji yakakausha kwa ardhi, ule moshi wake kwa mbingu, na kana maji yamekuwa yameumbwa kabla ya mbingu na ardhi.
Wote
Sasa je, maji ndio ya kwanza yameweza kuumbwa? Hayo ndio masala ambayo tunataka tuyachakachue leo. Tuyasikize vizuri, tumwachie nafasi Al-Qurtubi atuzungumzie. Anasema aslu khalqi al-ashyai kulliha min al-ma, asili ya kuumba vitu vyote ni kwenye maji. Lima rawahu Ibn Majah fi sunanihi, Alipokea Ibn Majah, akataja na watu wengine kutoka Abu Huraira, aliwahi kumuuliza Mtume sasa,
Sasa.
ambini an kulli shay, ambia Mtume niambie kila kitu. Qala kullu shay'in khuliqa min alma, akamwambia kila kitu kimeumbuka kwenye maji. Kisha akamwambia niambie ni mambo gani nikiyafanya nitaingia peponi. Akamwambia at'imi ta'ama, huwa nalishiza chakula. Chakula ni jambo ambalo kuwapa watu chakula, kulisha watu chakula ni jambo ambalo litamuingiza mtu peponi haraka haraka, la siyama kwenye futari,
Kama
kumfuturisha mtu. Useme iko na tumbo likubwa tumbo lidogo, wewe mfuturishe tu mtu. At'imi ta'ama, lishiza chakula. Ndo anamwambia, sababu anamwambia niambie kitu, idha amiltu bihi dakhaltu janna, nikikifanya naingia peponi. Akaambia, akaanzia cha kwanza kulishia chakula, waafshi salamu, na kuzagaza salamu, wasilil arham, na kuuga udugu, waqumi laila wannasu niyamu, na simama usiku watu wamelala, kama hivi tumesimama, tadkhulu aljannata bisalam. Ukihakikishaga ya mambo yafanya mambo ngapi? Manne: chakula, kuzaga salamu, kuunga udugu, kusali usiku watu wamelala, utaingia peponi kwa wepesi kabisa. Sasa Qurtubi akaendelea na sharehesha hii hadithi, akasema atakayechunguza hii hadithi ataona kwamba Mtume swalla salam alionyesha kwamba kila kitu kimeumbwa kwenye maji, lakini kwa hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume amesema swalla salam, inna awwala shay'in khalaqahu Allahu alqalama, kitu cha kwanza Allah ameweza kuumba nini? Kalamu. Wa amarahu fakataba kulla shay'in yakun, akaiamrisha kalamu ikaandika kila kitu kitachokuwepo. Kwa hiyo tunakuwa na vitu viwili, tunakuwa na hadithi mbili, uwinje wake zinagongana, kwa sababu ikiwa kila kitu kimeumbwa kwenye maji, maanake na kalamu imeumbwa kwenye maji. Lakini pia ikiwa kitu cha kwanza kimeumbwa ni kalamu, maanake kalamu itakuwa imetangulia maji, sasa itakuwa imeumbwa mnini? Tungaliki hapo na vitu vimegongana, tunahitaji dalili. Qurtubi anaendelea anasema awwalu shay'in khalaqahu ba'da khalqi al-ma' war-rih wal-'arshi al-qalam, kwa sababu ipo hadithi inasema kitu cha kwanza ambacho Allah ameumba ni kalamu, wa kana arshuhu ala al-ma, lakini arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kitu gani kimeweza kuumba katika hii hadithi? Hadithi inasema hivi,
kwa juu yake juu ya maji.
anasema hivi, kitu cha kwanza kimeanza kuumbwa ni kalamu na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ukisikia hadithi, kitu gani kimeweza kuumbwa?
Yale maji waliko arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Arshi ilikuwa juu ya maji. Kwa hiyo arshi, maji yameweza kuumbwa kabla ya arshi. Kwa sababu kwanza kalamu tushaitoa, au kuna mtu anaona kama ndio ya kwanza kalamu. Kalamu inaonekana kama sio ya kwanza. Kwa hiyo sasa khilafu iko baina ya arshi na maji, bali na upepo. Sababu Qurtubi anasema eti awwalu shay'in khalaqahu ba'da khalqi al-ma'i war-rihi wal-arshi al-qalam, kitu ambacho kimeumbwa cha kwanza baada ya maji na upepo na arshi ni kalamu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu cha wapi kimeumbwa kwanza? Inavyodhihirika, wallahu alam, kwenye dalili kadhaa ni arshi ndio imeanza kuumbwa kabla ya maji. Kisha kuna hadithi ya Abdullah bin Amr bin Asi Ameulizwa mimma khuliqa alkhalq, viumbe vimeumbwa kwenye nini? Qala min almai wan-nuri wadh-dhulma war-rih wat-turab, viumbe vimeumbwa kwenye maji na nuru na giza na upepo na udongo. Jamaa kafika na kumuuliza, akamuuliza Abdullah bin Amr bin As sahaba, famimma khuliqa haula, sasa hivyo vimeumbwa kwenye nini vyenyewe? Qala la adri, kama sijui. Kisha akamwendea Abdullah bin Zubair akamuuliza hilo swali limeulizwa, mimma khuliqa alkhalq, viumbe waliumbwa kwenye nini? Na akamjibu kwa maji na nuru na dhulma na ya giza na upepo na udongo. Akamuuliza Ibn Zubair, na hivyo vimeumbwa kwenye nini? Akasema sijui. Akamwendea Ibn Abbas, akamuuliza hilo swali, akamjibu hivyo hivyo. Akamwambia sasa, na vyenyewe hivyo vimeumbwa kwenye nini? Ibn Abbas akamjibia kwa kauli Allah, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi jami'an minhu, maana Allah amekurahisishieni ya mbinguni na ardhini yote. Katika hiyo aya tunafahamu kwamba Allah yeye kwa utashi wake aliumba hivyo vitu bila mfano, sababu awe kuna uwezo, sio mpaka aumbe kitu kwenye kingine. Sasa kuwaumba watu kwenye udongo, ule udongo umetoka wapi? Allah ana uwezo wa kuumba udongo na ulikuwa haupo. Faqala rajul ma kana liyati bihadha illa rajulun min ahli baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Yule jamaa akamvulia kofia Ibn Abbas akasema hangeweza hili swali isipokuwa mtu kwenye nyumba ya Mtume, maana waliokuwa kabla limewashinda hili swali. Kwa hiyo tunapata faida kwamba kitu cha kwanza kilichoanza kuumbwa ni arshi. Hii ndio kauli inaonekana ina nguvu inshallah. Na jambo lingine tutagusa kwa leo ni hii aya. Kuna khuluq, tabia ya Allah katika hii aya, huwa alladhi khalaqa lakum, hii Allah ndiye aliyekuumbieni ya ardhini. Kuna hadithi moja tuliwahi kuisema siku zilizoisha au katika hizi tarawih mwanzo tukasema kuna hadithi dhaifu nasema takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni tabia ya Allah. Tukasema Ibn Taymiyyah alisifu hadithi kwamba ni hadithi maana yake ni sahihi. Kwa hiyo kwa hii aya tunapata tabia fulani ya Allah. Tabia gani? Isikizeni. Qurtubi anasema inapokelewa kutoka kwa Umar bin Khattab. Jamaa mmoja alikuja kwa Mtume akamuomba. Mtume akamwambia sina kitu, labda uende kukopesha tutakulipia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume masuila an shay'in faqala la, hakuwahi kuombwa akasema sina au sikupi. Hakuwahi kuomba akasema sikupi. Kama ana anakopesha. Na Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, wanamsifia wanasema na yeye ni hivyo, mufti wa mamlaka, mufti wa mamlakatul arabia. Tusikia mufti wa Saudia, manake ana pesa, hakuna mshahara mzuri, lakini alikuwa na utoa mpaka unamwishia, unaweza kumuomba aenda kukopesha. Mpaka inasemekana kwamba mmoja katika wanafunzi wa Afrika alienda kuomba hela, akamwandikia check, alimuomba hela takriban 5,000. 5,000 za Mariali ni sawa na dolar Ngapi? Sasa watu mariali 1000 ya mariali inaweza kuwa dola 200 na dola 200. 1000 mariali kwa dola 200. Sasa 5,000 inaweza kuwa ngapi? 5,000 ama 7,000. 7,000 za dola. Alimuomba. Alimwandikia barua akamwambia mashida ya kule kwao jinsi walivyo na nini. Unaweza akamwandikia cheki. Alipoenda kule benki, shaitani akamzidia, akaongeza zero. Alipoongeza zero, sio watamshtukia. Yeye alisema kama hawatamshtukia. Kule wakamshtukia, wakaambia unafanya utapeli, unafanya mafia. Kawaida anastahili kufungwa. Na wewe mwenye pesa zako kuambia wewe mtu kwanza, wewe mtu kumbe ni mwongo, kisuma, mwizi, msimpitie. Lakini Ibn Baz walipomwambia bana, huyu mtu umemtuma hapa katufanyia utapeli, akamwambia nipeni nani? Kama ni kweli, akamwambia ni kweli. Kwa nini? Shida yangu ni kubwa, nimekuwa naona kama hautaitekelezea, ndio nikawa nikuomba chini ya shida yangu. Akaambia basi, kama akamwambia kama kwa kweli mpeni zote ametaka. Kampa hela zote mkaunti zikaisha. Kachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sina, lakini kakope. Au mara akasema sasa hawa watu wanakuwa wana upungufu. Akasema maneno kama Mtume, lakini sasa mtu tuambieni ukweli, kama hauna si mwambie kama una. Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika kauli ya Umar. Yaani kana kwamba anaambia Mtume asijikalifishe asiyoweza. Mtume akakasirika. Yule Answari alikuwa ni mswahaba wa Madina, akafika naimba mashairi kwa kumsifu Mtume, akamwambia anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa wala usiogopi kwa mwenye arshi kwamba atakunyima. Fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafika na furahia hiyo kauli. Wa urifa surur fi wajhihi liqauli ansar, ikafika inafahamika Mtume kama amefurahi. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafika anasema bidhalika umirtu, hivi gisi Ansari alivyosema ndio Allah alivyoniamrisha mimi nitoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hizi pesa yeye kwake ilikuwa kama vijue vya watoto kwa mzazi. Hivi ukiona watoto wako wanapigania kijue, na wewe mzazi na utaenda kupigania na wewe ukichukua, na mimi nipeni, na mimi hawezi kupigania tena, ni watoto. Na Mtume swalla salam mali watu kuzipigania ni kama hiyo, alitolewa mapenzi ya mali kwenye nafsi yake. Anasema Qurtubi, wanasema walimu zetu, fa khawfu al-iqlal min su'i dhanni billah, mtu mwenye anaogopaga kuwa fakiri kwa kutoa, huyo anamzania Allah vibaya. Lianna Allah ta'ala khalaqa al-ardha bima fiha liwaladi Adam, kwa sababu Allah yeye aliumba ardhi na vilivyomo kwa sababu yetu sisi. Huwa alladhi khalaqa lakum, yeye ndiye alikuumbieni. Hivi vyakula ambavyo tunapata ni riziki Allah ametoa kamwaga. Mpaka wakati mtu unakula mpaka unafanya israfu. Kwa hiyo wewe toa kama Allah. Ukishindwa kutoa maana yake unamzania Allah shari. Waqala fi tanzilihi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an, alikurahisishieni yote yako mbinguni na ardhini, chukueni. Fahadhihi al-ashya kulluha musakhara lil-adami qat'an li'udhrihi wa hujja alayhi liyakuna lahu 'abdan kama khalaqahu. Kwa Allah amekupa ili uwe mja, ukubali kuwa mja. Na minan nasi man yuqaduna bibutunihim la biuqulihim, Katika watu pako watu ambao ukitaka kumpeleka utakapo mkogote kwa tumbo utamfikisha popote unapotaka. Cha muhimu tu umpe tumbo, na ndio watu wengi. Hapana kwa akili. Kuna mtu usimwambie maneno ya kiakili atakusikia, anaona unampotezea wakati. Unampa maelimu mengi, unampotezea wakati. Mpe hela, atakubali yote unasema na atafanya kila kitu unasema. Kwa mfano sisi tungekuwa na uwezo katika hii tarawih yetu kila siku tunampa mtu dala 100. Hapo ingekuwa dogo shehe. Na wale watu tunasema sisi tunaenda mapema kwa sababu ya kazi kesho, wallahi wangeenda. Wangekuja kuchukua dala 100 za bure.
Jana wanalala naye.
Tasawwar tu mfano Saudia ndio walikuwa kuna hii tabia, wanafunzi mnaenda kule kila mwisho wa mwezi mnapata elimu, mnapata na hela dala 200. Mfalme wa Saudia tu anatumia kausuzu kwa pesa hizi, pesa hizi dala 100 mwenye kusali tarawih. Watu wengine wangetoka Belgiki, wengine wakafanya kufunga safari, kwa sababu unapiga hesabu dala 100 mara 30, hela nzuri sio tiketi ya kwenda Afrika hiyo. Hawajaelewa.
Na Marcela Buteria.
Kwa hiyo sisi wanadamu maskini tunatakiwa tunatizama haya haraka haraka tunayoyaona, lakini hatutizami ya akhira. Na Allah akasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, lolote utawalo ondoa shaka kwamba pako mbadala. Wa huwa khairu raziqin, na Allah ndiye mwenye kuruzuku mzuri. Huwa kitoto kitu kwa njia ya Allah, sahihisha tu nia, basi Allah atakupa badili. Akajisifu kwenye Qur'an, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Allah ni tajiri mkarimu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema sabaqat rahmati ghadabi ya ibn Adam. Mtume anasema hadithi al-Qudsi, Allah anasema mwanadamu, huruma wangu umetangulia hasira yangu. Anfiq unfiq alaika, we toa tu na mimi ndio nitakupa, ukiwapa na mimi nakupa. Yaminullahi mal'a sakha, mkono wa kulia wa Allah umejaa, unatoa. La yaghidhuha shay'un al-layla wan-nahar, hauziwiliwe na lolote kutoa usiku na mchana. Usiku Allah anatoa, mchana Allah anatoa, ukiamka unakula, asubuhi unakula. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, hakuna siku watu wanaamka asubuhi isipokuwa pako malaika wawili wanashuka kila alfajiri. Swala alfajiri ya leo pako malaika wanashuka wawili tu. Na haya maneno malaika wawili wanasema duniani kote. Usisemi sasa wataenda duniani kote aje. Fayaqul, wanasema haya maneno. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Allah, kila ambaye atatoa mpe mbadala. Wayaqulu al-akhar, na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah mwenye kubana hataki kutoa mpe kuhomba na mpe kuharibikiwa. Wakadhalika fi lmasaa inda alghurub yunadiani aidan, wanakuja tena na jioni sala al-asr, kila sala alfajiri wananadi na kila sala al-asr wananadi. Wa hadha kulluhu sahih rawahu al-a'immatu walhamdulillah. Anasema Qurtubi, na hizi hadithi zote ni sahihi, walizipokea maulama. Faman istanara sadruhu wa alima ghina rabbihi wa karamihi anfaqa wa lam yakhfa al-iqlal, mtu ambaye kifua chake kitakuwa na nuru akajua utajiri wa Mola wake na ukarimu, atajitahidi kutoa na hatoogopa umaskini. Wakadhalika man mata shahwatuhu an dunya wajtazaa biyasiri min alqut almuqim limahjatihi wanqata'at mashi'atuhu linafsihi fahadha yu'ti min yusrihi wa usrihi wala yakhafu iqlala. Pako mtu mwingine wa pili ambaye yeye hapendi dunia, akatosheka na kula vidogo ili aendelee na kufanya ibada zake. Huyu Allah anamrahisishiaga, anampa kwenye wepesi wake, anamrahisishia, anampa vingi na vichache. Qurtubi anasema wa innama yakhafu al-iqlal man lahu mashia fi al-ashya fa idha a'ta al-yawm wa lahu ghadan mashia fi shay'in khafa an la yusiba ghadan. Mtu ambaye anapenda dunia ndio yule mwenye anaogopaga kutoa sababu ya kuogopa njaa. Anaona nikitoa kesho nitamlilia nani? Asma bintu Abu Bakr radhiallahu anhu, Mtume aliwahi kumwambia amfihi wa amdahi, Asma, mwagia watu, usimpi, mwagie mtu. Au anfiqi wala tuhsi fayuhsi Allahu alayki. Unapompa mtu usimuhesabilie ulimpa vingapi, we mpe tu, kwa sababu ukimsabilia na Allah akusabilia venye atakupa wewe. Wala tu'i fayu'a alayki, ukimpa mtu usibani, usimpe vidogo, Allah naye atakupa vidogo. Hadithi alipokea Imam Muslim, na katika upokezi wa Imamu Nasai hadithi ya Aisha anasema dakhala alayya sa'ilun marra wa indi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia muombaji ndani kwangu, ndani kwa Aisha. Mtume alikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mpeni. Aisha akawa alimtazama yule aliyeomba jicho libaya. Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha wa sallallahu ala nabiyina, ama turidina alla yadkhula baitaki shay wala yakhruj illa biilmik? Qultu na'am. Mtume akamwambia Aisha, hivi mbona unamtolea macho? Hautaki kitu nyumbani kwako kitoke isipokuwa ujue kimetoka kwa nini na kimeenda kwa nani na huyu ni nani? Aisha akamwambia ndio, lazima tumjue huyu kweli ni maskini, maana kuna wengine watapeli. Qala, Mtume akamwambia Aisha, mahlan ya Aisha, mahlan ya Aisha, la tusi fayuhsi Allahu azza wa jalla alaika, usikwagie unamhesabilia mtu, maana ukifanya hivyo Allah naye atakuwa anakusabilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita alipofungua Maka ndio imetegemea kwa Mtume sasa naye anakuwa tajiri sasa, maana alipata mifugo sio kwa kutuma mtoka, akampa Safwan 100 thumma 100, ngamia 100, akamwongeza zingine 100, 200. Wabedui wanapendaga sana mifugo wenyewe, mambo ya kuwatolea mawaidha sana wenyewe hawayataki Wabedui. Ukitaka mbedui akukubali, wanasema wote wanataka mpe mifugo. Mtume akajua, akampa mbedui mbuzi 300, mpaka mbedui anaona malengo, mbuzi 300 mbedui haoni. Sasa ndio alikuwa mpaka Safwan anakuambia, Safwan siku Mtume alimpa ngamia 200, amesema wallahi hakuna nyumba ilikuwa napendeleaga izalilike kama nyumba ya Muhammad. Hapo ni kabla ya Silimu sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuanzia leo katika nyumba ambazo nataka zisitirike zihifadhike, nyumba ya Muhammad. Sasa mbedui alipopewa mbuzi 300 alichanganyikiwa, akili zikaruka, akaenda anakimbia na mbuzi zake kwenye milima. Anaenda akisema, anajua kufuga, wanajua kisi ya kwenda anakimbia, anaenda anakimbia na mbuzi, kisha anaenda anatoa azana, Azana yake usizani Allahu Akbar. Azana yake anasema ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha al-faqr. Kila mtu anayesikia sauti yangu namtangazia, jitahidini mslimu nyewe wote. Muhammad iko na wapa watu vitu, hawaogopi hata umaskini. Yeye ndo akafanya dawa shehe, akasilimisha kabila lake lote kwa sababu ya mbuzi 300. Kwa hiyo ndio maana Mtume swalla sallam alikuwa ametoa, Mungu alitoa dunia kwenye nafsi yake, kwa sababu watu wanaingia kwenye dini na watu wanakubali haki kwenye sempuli tofauti. Sio wote watu wote wanakubali dini au wanakubali haki kwenye sempuli moja. Kwa hiyo haya yote ni katika mambo ambayo yapo kwenye dawa. Ndio maana kuna wakati dawa kama utoe pesa watu wanakimbia. Kwa hiyo ukijaliwa kupata pesa, ndugu yangu, katika dawa wape watu pesa. Bali kuna wakati mtu anakuomba mwende kupiga mirombo Arabuni, ndio dawa itanogia. Anakuambia dawa hizo kunogia bila pesa. Tuko Ulaya Sheikh, tumekuwa tunalia, tunasali itikafu, tuje Ulaya tupate ndururu. Tufika Ulaya tutataka tule Arabuni. Inakuwa sasa sisi wanadamu hatutosheki. Kwa hiyo tutosheke na hii hali ya Ulaya, tuchukue hivi vidogo tuko navyo, tuchange change, tupige dawa, tupige dawa. Pointi nyingine, ardhi. Ardhi ziko ngapi?
Sawa.
Dalili, ukichunguza kwenye Qur'an aya nyingi utasikia ni mbingu saba, hautasikiaga ardhi saba. Kwenye Qur'an hautasikiaga ardhi saba, ni mbingu tu. Aya zote zitizama zote, fasawahunna sab'a samawati, samawati ni mbingu, lakini hautasikiaga sab'a aradina, hautasikiaga. Na ndio maana Qurtubi akasema walam yati lilardi fi tanzil adadun sarih la yahtamilu at-ta'wil, hakuna aya hata moja kwenye Qur'ani inaonyesha idadi ya ardhi waziwazi bila yani mtu asitafute jinsi ya kupiga chenga, kwa sababu sab'a samawati haiwezekani mtu akapiga chenga kwamba hakuna mbingu sio saba, inawezekana? Hamna. Lakini pako aya kwenye Qur'an inaashiria kwamba ardhi ni saba, lakini kwa sababu ni ishara, kuna watu wamepiga chenga au wamebadilisha. Kwenye suratu At-Talaq aya mwisho kabisa, Allahu khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun, Allah aliumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Mfano wake ndio ni watu wakatofautiana, wakad ikhtulifa fihi, anasema Qurtubi, watu wakatofautiana mbingu saba na ardhi mfano wake. Faqila, baadhi ya watu wakasema mfano wake maana yake idadi, mbingu ni saba na ardhi ni saba, kwa sababu tukisema mbingu zinafanana na ardhi, tunavyoshuhudia ni kinyume, tunavyoshuhudia ni kinyume. Hivyo ukitazama ardhi na mbingu vinafanana, mbingu zina rangi gani? Zina rangi ya moshi moshi, weupe blue, lakini ardhi weusi wekundu, kwa sababu rangi ya mbingu ni blue na weupe umechanga, lakini rangi ya ardhi ni weusi na wekundu umechanga.
Ndiyo.
Na ndio maana Adam rangi yake ni ile damu ya mzee, anasema ile rouge damu ya mzee, yani maana yake ni rouge imemili kwenye weusi au ni weusi umemili kwenye rouge, ni wekundu. Kwa hiyo tofauti, ardhi na mbingu iko tofauti.
Ndio wengine wakasema mpaka Allah aseme kama ardhi ni mfano wa mbingu ni kwenye idadi tu, lakini wengine wakatofautiana wakasema hapana, ni kwenye ugumu. Ugumu wa ardhi ndio ugumu wa mbingu. Kivipi? Tunaona ardhi ni swalb, unakanyaga unatembea. Kana kwamba nataka kuambia na mbingu sio eti ni moshi moshi, na yenyewe ni ngumu, kikanyaga unatembea. Hiyo ni kauli ya ngapi? Kauli ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza ni ardhi inafanana na mbingu kwenye
Kwenye maji
idadi yangu nifuate. Kauli ya kwanza inasema ardhi inafanana na mbingu kwenye idadi. Kauli ya pili inasema ardhi inafanana na mbingu kwenye ugumu. Hapo tuko na chakachole kauli ya Allah, wa min al-ardi mithlahunna, ardhi kwa mfano wa mbingu. Waqila sab'un illa annahu lam yuftaq ba'daha min ba'd. Na wengine wakasema ardhi na zenyewe ni saba, lakini sema tu zenyewe hazikupasuliwa, hazikuachanishwa, zenyewe zinakamatana. Qurtubi akasema wasahihu al-awwal, kauli zote tatu, lakini kauli sahihi ni kauli ya kwanza isemayo
Mfano
zimeachana
wa
mfano wake kwenye nini?
kwenye idadi.
kama mbingu
Ni idadi, lakini na zenyewe ni saba. Wa anna sab'un kasamawati sab'i, na zenyewe ni saba kama mbingu saba. Lakini hii kauli mpaka iwe sahihi, hii kauli mpaka iwe sahihi kwa sababu kwa hadithi nyingi sahihi zinaonyesha kama ardhi ni saba. Tuseme hizi hadithi baadhi, kwa sababu tutaua ndege mbili kwa jiwe ni moja. Kwanza tutapata faida kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ardhi ni saba, na faida ya pili ziko na imani, kuna nasaha fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia. Hadithi ya kwanza ya Said bin Zaid, Mtume anasema man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwifahu ila sab'i ardhi. Hii hadithi mashuhuri, tuwiqahu, atakayeiba shiburi moja ya ardhi, yani kitanga, unasema borne yako itongeze, jongezeni. Wale watu wanakuwa wanaiba maardhi parsele, unachongeza mbele. Atakayeiba tu ukachongeza mbele sawa na kitanga, siku ya Kiyama utavishwa sheni kwenye ardhi saba. Mtume akasema ila sab'i ardhi, ardhi saba. Yaani dalili kama ardhi ni ngapi? Maanake unaona hapa tulipo hapa panapasuliwa kama umeiba sawa na shiburi, wanaweka kile kitanga pale kwenye ardhi, wanapasua mpaka kwenye ardhi ya saba, kile kisheni unavishwa. Kiakili kwanza akitukuelewi, kwa sababu tutachukua kauli inasema baina ya ardhi na ardhi nyingine pana mwendo wa miaka 500. Sasa ardhi ya kwanza ni mwendo wa miaka 500 na pasuli, ya pili 500, 500, 500 mara saba, unafika unavishwa,
nashinda kutembea.
utashindwa kutembea. Ndio ile aya kwenye suratu Fatir, wala taziru waziratu wizra ukhra, hautabeba mzigo mwenzako. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Uzito wa mzigo wako hata uwe mzito waje utaubeba, na hata kusaidia mtu yoyote, hata awe ndugu wa karibu, atakwambia jua balaa lako,
Pambana na hali yako.
pambana hali yako. Na wa ana Aisha radhiyallahu anha, na Aisha alipokea hadithi kama hiyo, na Abu Huraira akapokea hadithi kama hiyo, lakini matamshi yake la ya'khudhu ahadan La ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqi illa tuwaqahu Allahu ila sab'i ardina yawm al-qiyamah. Mtu utakapoiba shiburi, Allah atakuvisha ardhi saba kipande chake. Sawa na kipande, ikiwa ni shiburi ni sawa kipande, ikiwa ni mita moja ni hiyo mita moja. Kwa hiyo siku ya Kiyama itakuwa ni mazito. Ni kama hivi gisi wewe unabeba mzigo mzito, huna gisi ya kuutua, unapambana mpaka unaumia, ndio gisi itakuwa siku ya Kiyama. Allah atakuwezesha utabeba, lakini ule mchoko wote utauhisi. Kwa hiyo watu watafufuliwa na hali nzito, na hapo ni kabla ya uwanja wa hesabu. Yaani unakuja unatoka kwenye kaburi lako tu unafufuka tu, haya mzigo wako huyo unaweza kubeba na kuja na. Kwa hiyo sio jambo la kawaida kuiba ardhi. Usikubali kuiba parseli ya watu. Mtu anaiba parseli hali yake ni aje? Ikiwa kuiba tu kipande parseli yote, hali itakuwa ni nzito. Lakini hapo tushapata faida kwamba ardhi ni saba. Na Musa alayhi salam alipokuambia ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka bihi wa ad'uka bihi, nataka unifundishe neno nitakuwa nakukumbuka kwalo. Yaani hapo Musa alimshukuru sana Mungu kuona neema alizozimpa. Na wewe kuna wakati Allah anakupa neema mpaka unamwambia Allah, nifanye nini? Ni ibada gani nifanye mpaka niwe nimekushukuru? Qala ya Musa, sikiliza sasa, na wewe kama ishawahi kutokea hiyo hali basi sikiliza neno gani Allah alimpa Musa na wewe uchukue. Allah akamwambia Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Qala Musa ya Rabbi, kana kwamba Musa hilo neno bwana naona kama halitoshi, nataka nichoke. Qala Musa ya Rabbi kullu ibadika yaqulu hadha. Musa akamwambia mbona watoto wanasema hilo neno? Qala qul la ilaha illa Allah. Allah akamwambia sema hilo neno la ilaha illa Allah. Musa akamrudilia Mungu kama Mungu, inama uridu shay'an takhusuni bihi, hata basi niwe muwazi, na kama siko muwazi nakuwa muwazi Mungu, nataka la kwangu mimi, neno langu mimi mwenyewe peke yangu, hakuna mtu analijua. Qala ya Musa, Allah akamwambia Musa. Sasa Musa anamwambia wacha watu wanalisema hili neno, watu wote wanajua la ilaha illallah, nataka la kwangu. Allah akamwambia Musa, law anna samawati sab'a mahalu shahid wa amirihinna ghairi wa amirahunna ghairi wal aradina sab'i fi kifa wa la ilaha illa Allah fi kifa malat bihinna la ilaha illa Allah. E Musa, chukua mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba uweke kwenye kisahani cha mzani, na la ilaha illa Allah kwenye kisahani cha mzani, la ilaha illa Allah itabewa mbingu na ardhi. Hii hadithi inaonyesha kama ardhi ni saba na inatuonyesha uzito wa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesema hili neno asubuhi mara 100, katika riwaya asubuhi mara 100 atafutiwa madhambi kama ni 10 au 100. Hadithi iko hadithi inasema atafutiwa madhambi 100 na inaweza kuwa ni 100, na atarufaishwa daraja 100, na ataandikiwa thawabu 100, na hakuna mtu atakuja bora kama Yesu ya kama labda alizidisha. Wa kana hirzan lahu min ash-shaytan, itakuwa ni hirizi na shetani. Watu watafutaga hirizi, hii ndio hirizi ya kweli. Na jioni hivyo hivyo, na la ilaha illa Allah kwenye adhkar ukifanya mara 100 inachukua dakika, inaweza kuchukua kama dakika 10 au 15. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, hiyo la ilaha illa Allah kwenye mizani inashinda uzito mbingu na ardhi. Kwa hiyo ina haki kwetu watu wa Uislamu tusitwasahau la ilaha illa Allah.
Pale penye uko kwenye talibu wakati wa faragha, badala ya kwenda kuchati, kutafuta watu wenye hawakukuandikia, kutafuta audio zenye hauna, nenda useme la katu, useme la ilaha illallah mara 100 shehe, na ukipata wasaa wa kuzidisha zidisha. Ni mali, ni fadhila. Lakini sasa sisi tatizo letu fadhila si mpaka tuzione, ilikuwa ni madolari. La ilaha illallah ukipiga mara moja dola 100, watu tungekuwa tuko matajiri. Mtume swalla salam siku moja amekaa, wakaona wanapita wingu. Mtume akawauliza, mnajua hilo? Wakaambia Allah na mtume wake wanajua. Mtume akaambia, hadha al-anani hadhihi rawaya al-ard yasuquhu Allahu ila qaumin la yashkurunahu wala yad'unahu. Akaambia hii ni maji Allah anawapelekea watu wenye hawamshukuru wala hawamuombaji dua. Qala hatadruna ma fawqakum, Mtume akaambia mnajua ile iko juu yenu? Wakaambia Mtume Allah na mtume wake anajua. Akamwambia Mtume akamwambia yenye yako juu yenu ni mbingu, hii mbingu ya ardhini, saqfun mahfuzun. Akaambia kama ni ezeko limehifadhika. Kisha kaambia mnajua vile viko juu yake? Wakaambia Allah na mtume wake wanajua. Akawaambia ndio niko nakusudia, bainakum wa bainaha masiratu 500 am, 500 am, baina ya nyinyi hapa mlipo mpaka hii mbingu ya kwanza kuna mwendo wa miaka 500. Mnajua juu yake pana nini? Kaambia mtume, akaambia Allah mtume wake anajua. Pako mbingu nyingine, baina ya mbingu na nyingine mwendo wa miaka 500. Akawasabilia mpaka mbingu saba, baina yake na baina zingine pako mwendo wa miaka 500. Kisha akaambia mnajua mbingu ya saba juu yake kuna nini? Katika hadithi zingine za Ibn Abbas, maneno ya Ibn Abbas na sahihi, watu wa science hawakubali kama baina yetu na mbinguni mpaka mwendo wa miaka 500, sio? Pako zaidi ya hii hadithi inasema kwamba juu ya mbingu ya saba pako Baitul Maamur, baina ya mbingu ya saba na Baitul Maamur mwendo wa miaka 700. Ukifika kwenye Baitul Maamur ni nyumba wanaingia malaika 70,000 kila siku, walioingia watoto, na malaika tu mmoja anaweza kushika ka ardhi akagawanya mkono wake. Hiyo nyumba ni kubwa kiasi gani? Na gisi kiumbe cha Allah kiko juu ndivyo gisi kinazidi kuwa kikubwa. Ardhi ni ndogo kuliko mbingu. Yaani hii ardhi tukwemo imezungukwa na mbingu, na mbingu ya pili imeizunguka mbingu ya kwanza, na ya tatu ikazungisi nena kwa juu ndio gisi nafanya kwa kubwa. Na Baitul Maamur ni kubwa kuliko mbingu zote, kwa sababu ikiwa malaika ni mkubwa kuliko ardhi, kisha wanaingia 70,000 kila siku kwenye hiyo Baitul Maamur, manake yenyewe ni kubwa. Ukichukua ka ardhi na ka mbingu ukaingia kwenye hiyo Baitul Maamur, ni kama soro umeiweka kwenye nyumba ya leo. Juu ukienda mwendo wa miaka 500 ndio pako kursi, kiti kile ambacho Allah amekisifia kwenye wasia kursiyu samawati wal ni kikubwa kuliko mbingu na ardhi. Na ukichukua ardhi zote saba, mbingu zote saba na hiyo Baitul Maamur kwenye kursi, ni kama kiti cha duniani uliweka soro chini yake. Kenda juu mwendo wa miaka 500 pako bahari, ile bahari wakana arshuhu ala alma, arshi yake ilikuwa juu ya maji na yenyewe ni kubwa. Ukichukua ardhi zote saba, mbingu zote saba, Baitul Maamur na ile kursi, ni kama uliweka kingorongoro cha pesa kwenye bahari ya duniani, juu yake ndio pako sasa arshi.
Na yenyewe baina yake na baina yake ni muda wa miaka 500. Ndio kiumbe cha kwanza cha Allah kikubwa na ndio kiumbe cha Allah cha kwanza kizuri tunachokijua. Na ndio maana kwenye dua ya asubuhi mtu ukiomba unasemaga subhanallah wa bihamdi au adada khalqi, idadi ya viumbe vyake. Hii ni dalili kama viumbe ni wengi. Wa zinata arshihi, na pambo la arshi yake. Hii ni dalili kwamba arshi ndio kiumbe cha kwanza cha Allah kizuri kuliko viumbe vyote, na ndiyo mabati ya Firdaus. Yaani mabati ya Firdaus ni arshi. Lakini hii hadithi ya mwendo wa miaka 500 500 si sahihi, si sahihi. Kwa hiyo watu wa sayansi waliposema kwamba ni zaidi ya miaka 500 wanaweza kuwa kuna haki, kwa sababu Mtume swalla salam hajasema, na Mtume kama hajasema hatuwezi kupingana na watu wa sayansi, na pia hatuwezi kuwakubalia. Tunaacha hivyo, wakisema tunawasikiza. Hii ni kaida muhimu sana katika ilmu. Inasema hivi kaida, kitu ambacho dini haikuisema waziwazi, watu wa sayansi wakikikataa, sisi tunawasikiliza tu hivyo, hatuwapingi. Mfano huyu wa kwanza, wenyewe wanasema baina ya mbingu na ardhi pako mwendo wa miaka mingi sana, tunawacheka. Mfano wa pili, wanasema kwamba ardhi inazunguka, sio? Wanasema ardhi inazunguka, jua lizunguka, wanasema jua lizunguka, wanasema na yenyewe inazunguka, wanasema na yenyewe inazunguka. Basi kama wanasema hivyo hatuwapingi, tunawacha. Wingi wa Qur'an unaonyesha kwamba ardhi haizunguki, lakini si wazi wazi, tunawacheka. Wangesema kama jua halizunguki kama tungewakatalia, kwa sababu iko wazi kwenye Qur'an, washamsu tajri li mustaqarri lah. Allah amesema wazi wazi kama jua linazunguka linatembea. Wangesema kama halitembea hapo tungewakatalia.
Natembea.
Kitu kingine wanasema kama mvua inatoka chini, sio? Wanasema mvua inatoka chini, lakini wingi wa Qur'an unaonyesha kama mvua inatoka mbinguni, hatokataliwa sema. Kitu kingine wanasema kama nyota ni kubwa kuliko ardhi, si ndio? Kuliko dunia. Lakini wingi wa Qur'an inaonyesha kwamba ardhi ni kubwa kuliko nyota, na wanasema pia jua na mwezi ni vikubwa kuliko ardhi. Wingi wa Qur'an unaonyesha kwamba hapana, sivyo, lakini ni wingi, sio waziwazi. Tunawasikiza tu hivyo hivyo, hatuwakatali. Wanasema naruka kwenye mwezi, wanaendaga na Apollo mpaka kwenye mwezi, tunawachia wanavyosema. Kwenye Qur'an kuna aya katika sura Al-Hajj, Allah anaonyesha vitu gisi vinazidiana ukubwa. Kwenye Qur'an vitu gisi vinazidiana ukubwa, akasema alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati. Akaanzia kitu cha kwanza, hamuoni kama Allah anasujudiwa na venye viko mbinguni. Mbingu ya kwanza kwa ukubwa katika hii aya jinsi ilivyo wingi wake. Wa man fil ardi, kisha cha pili ni ardhi. Washamsu, cha tatu kwa ukubwa ni jua. Walqamaru, cha nne ni mwezi. Wanujumu, cha tatu ni nyota. Waljibalu, cha sita milima. Washajaru, cha saba miti. Wadawabu, ndo sana mnyama na watu wazidiana. Wadawabu, wadawabu ni minyama. Minyama ni mikubwa kuliko watu, ndio ni tembo, kile kifyao, viboko vinashinda watu. Wakathiru minan nas, na watu wengi hao watu wanamsujudia hao. Kwa hiyo watu ndio wadogo wa mwisho kabisa. Kisha Allah akatoa mawaidha akasema, man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah akimtepetesha mtu na Allah akimpoteza mtu, Allah akimtakia mtu mabaya, hakuna mtu atakayemkirimu. Kwa hiyo hizi ndio faida kwa leo katika hii aya. Allah tukamalizia mwisho akasema, wallahu bikulli shay'in alim, Allah kila kitu ni mjuzi. Ukichunguza mara nyingi Allah anaposema yuko mbinguni, anapenda kusema na anajua kila kitu, kutaka kutuashiria kwamba yeko mbinguni, lakini elimu yake iko pamoja nasi popote tulipo duniani. Kwa hiyo tusisubutu kufanya mambo makosa eti Allah yuko mbinguni atuone. Na ile wanasema anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, ameshusha vitu kwa elimu yake na malaika wanashuhudia, na akasema ala ya'lamu man khalaq, yeye anajua alivyoviumba. Na akasema tena fa'lamu anna ma unzila biilmi llah, jueni kila kitu kimeteremka kwa elimu ya Allah. Na akasema falanaqusanna alayhim biilmi, tutakupeni visa kwa elimu. Na akasema yani atawahadisia mitume siku ya Kiyama kwa elimu. Na akasema ma ta'milu min untha wala tadau illa biilmi, mwanamama habebi mimba wala kuzaa isipokuwa anajua yote. Akasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, iko na mafunguo ya elimu iliyojificha haijui isipokuwa yeye. Hapo ndio mwisho wa tafsiri ya hii aya leo. Kesho insha Allah, walillahi alhamdu, gisi ni itakuwa ni weekend, usikose. Aya 30 kuna makubwa, ina mwanzo wa jinsi tulivyoanza kuumba, tulipoletwa duniani na malaika walikuwa wanapataka hapa, imekuwaje? Ndio tutayazungumza hayo, jinsi baba yetu alipoletwa hapa duniani baada ya malaika kutaka wao ndio waje. Inshallah tutakuwa na kikao kizuri sana kesho. Tuache mlango wa maswali na ndio, wallahu alam wa sallallahu alaihi wasallam.
Nina swali
Naam,
hivi, hizi aya za kutoa sana washehe zetu watu wa dini wanazijua,
wanazijua. Naam, watu wa dini washehe zetu wanazijua aya za sawa, wanazijua. Naam,
wazee mpaka zifanyie kazi kama jinsi kwa juu tumeambiwa kudukhulu, yani ingia kwenye dini we wote, so uchague
udkhulu fi silmi
usichague baadhi ya watu, baadhi ya mambo.
ya mambo, fanya yote
Mambo ya kuoa wanayajua sana, ndio maana nasisitiza kama ndio dini.
mambo ya kuoa ndio anajua sana.
Mathna thalatha wa arbaa, lakini mambo ya kutoa mpaka wanauzi maamuma wajua mtu anaweza kuwa kuna vitu vingi afu ndio mtolea darsa, mimi nitajisikiaje?
Mambo ya kutoa na uzima wa Mungu.
Afu tena tusisitize tukae kwenye darsa sisi wote, na kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kama kuna watu wengine hawasikii kwa kusikia darsa. Hilo liko waje na kwa nini hamlizungumzii nyie mashekhe?
Wanatoa sana Warabuni. Kwa Sheikh Sudisi wanatoa sana.
Mimi nasema mashehe wa Afrika ndio wanaomba sana.
Ah, wanasema wasio Afrika.
Kuna njia watatoaje?
Wasio Afrika watoi sana.
Huko najua kuna vitu
Kweli
hiyo ndio hulka ya
kutoa sana huwa kunapunguza magomvi.
hasira.
Na ndio hata mradi wa zaka kuwekwa. Kwa kweli ni nasaha nzuri kweli, wakitusikia wenzetu na inatuhusu sote bila shaka. Watu wa Afrika inshallah, unapokuwa na nyumba zako 3, 4, 5, una badili ya kupangisha unapata hela unaweka kwenye account, unatafuta baadhi ya wafuasi ambao wako taabani unawapangisha. Ni message kwa kweli, mawaidha. Naam, na sisi tustahili na nasaha. Uko na gari zako 2 3, unachukua baadhi ya gari unawapa wenzako wenye hawana gari, ili linaweza likapunguza vurugu ambazo tunaziona nyumbani. Kwa kweli hata maustazi na mashehe wanagombana gombana sana ukutana ni sababu na hiyo ipo. Mimi najua baadhi ya watu walikuwa ni wagonjwa, wanasema baadhi ya mashehe vibaya, lakini tu walipochukuliwa wakapewa kazi fulani, wanapata hizo pesa zao ndogo ndogo, walifika wanabadilika, wakawa wanawasema vizuri na wao walikuwa wanawasema vibaya. Kwa hiyo na Sheikh Ibn Uthaymeen ametoa faida takriban kama sio 19 itakuwa ni 20. Kwa nini zaka iliwekwa? Miongoni mwa hizo faida akasema kwa sababu ya kupunguza magomvi.
Zaka zimewekwa kwa sababu ya kupunguza magonjwa, kwa sababu mara nyingi masikini akimwona tajiri anatembelea kipando kizuri, kisha yeye ana kipando isipokuwa miguu yake, kwenye nafsi yake panajitengeneza kitu kama chuki na husda.
Yeah. Kile tu sosiali.
Sasa zaka ikawekwa kwa sababu ikiwa amekugusia zaka, ukimwona ile gari yake nzuri utamsaidia na utamsalimia, lakini la sivyo salamu hazitakuwepo. Na ndio maana mtu akiwa nafasi yake anakusema vibaya. Kwa hiyo nasaha kwetu sio mashehe tu, hata matajiri pia wajitahidi kwa wanatoa wawape masikini, kwa sababu hilo linaweza likasababisha magomvi yakapungua.
Watu waenda muga mkono. So
Leo tunasemana vibaya ni kwa sababu ya hiyo, na Allah akasema kwenye Suratul An'am aya ya mwisho akasema huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardh wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum, Allah yakurufaisheni daraja ya kupeni mtihani. Watu tafsiri Qurtubi au Ibn Kathir anasema hapa daraja imekusudiwa ulipewa mali kisha huyu akanyimwa, ni mtihani kwa huyu mwenye mali na huyu mwenye alinyimwa. Huyu mwenye mali je, atamkumbuka au atajisema yeye tumbo lake na familia yake? Na huyu maskini je, atakuacha kukumbuka? Atasema vibaya? Atateta? Mtihani kwa wote. Tajiri ni mtihani kwa kama ukumtizama maskini utaulizwa, na pia maskini na wewe ni mtihani kwako, ukimsema utaulizwa pia. Kwa kila mtu apambane na hali yake. Tajiri pambana umpe, na maskini kama akukupa pambana nafsi yako usimseme vibaya. Lakini nasaha pia zinahitajika.
unajua watajia wasikii visa hivi, visa vinasisimua. Kama mtu anatoa hivi visa ni mwanzo mnavisoma, hakuna nafika mnatuonyesha mfano.
Naam, ni vizuri. Ukijaliwa kupata namba za baadhi ya mashehe unawapigia simu. Asikwambie wewe, nazungumza kwa umuma, kwa sababu wana mashehe wasisikize darasa zetu wenye wanajaliwa utajiri na nini, tunakuwa tunanasihiana. Maana ameshakutana nishakabiliana hata na baadhi ya watu wanawapinga mashehe, anampinga shehe kabisa, anamsema vibaya, lakini ukija kumfuatilia vizuri ni kuna dini fulani walilifanya na shehe, shehe hakumlipa hela yake, basi anafanya anakuwa na chuki na ule shehe. Nishakutana na baadhi ya watu wanaambia, ah, shehe watapeli hawa nini?
Oh, kitu.
Anaambia mimi baada ya kumdadisi sana, sasa mimi sikubali, anasema hicho uongo, ana elimu ya kusoma, huyu amesoma. Baada ya kumdadisi sana, kuja kukutana labda kuna nyumba fulani alikuwa amemtengenezea kawa engineer, lakini hakumpa hela yake. Basi ikawa ndio bifu imeanzia hapo. Kila kitu akisema anapinga, kila kitu akisema anapinga. Kwa hiyo ndio siri ya Mtume Yesu sana, alikuwa anatoa sana, kwa sababu anajua mtu ukitaka mtu akusikie mfanyie ihsani. Ahsin ila nnas in asau innama mulku alqulubi yakunu ihsan. Ihsan. Anasema mshairi, mfanyie mtu uzuri akufanyia ubaya, kummiliki mtu, kumzoa mtu kunakuwa kumfanyia ihsani. Kwa hiyo ni muhimu sana tutangulize kwenye dawa, tutangulize kuwapa watu kuliko kutanguliza sana maneno. Allah akitujalia. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi.
Swali
Naam.
la kwanza nasema mimi unasema Allah tunampa sifa zake zenye amezithibiti Qur'an.
Amejisifia kwenye Qur'an na kwenye Sunna.
Nimesema darasa kusema Allah iko na wivu. Ni kuna dalili yoyote hapa Allah hiyo sifa iko Qur'an au Sunna?
Naam. Allah yuko na wivu. Hiyo ni sifa ya Allah.
Kweli?
Naam, sifa ya wivu ni sifa ya Allah. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na maswahaba zake. Kama alhamdulillah. Shafaka Allah. Kika zukama.
Basi Saad bin Waqas akalimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa alisema, kuna hadithi kwa Sahih Bukhari, kuna kitu ambacho imetangulia Mtume nikisema. Basi Saad akajikutana amesema hivi, akamwambia Mtume, law wajadtu rajulan ma'a imra'ati laqata'tu 'unuqahu bisayfiha, au kama qala, nikimfumania mtu na mke wangu nitakata kichwa. Yaani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema lazima ushahidi uje, lete mashahidi kwanza wanne. Yeye akakataa Saad, akamwambia sitakuja mashahidi, nakata kichwa. Watu tukashangaa msikitini sana, anampinga Mtume, tukamshangaa. Mtume akamwambia, akafanya jendea Saad kwa hasira, akafanya jendea, kuna wivu mwingi sana. Mtume akamwambia, ataajabuna min ghairati Saad, mnaona maajabu wivu wa Saad. Fa ana aghyaru minhu, mimi nina wivu kuliko yeye. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Allah ana wivu kuliko mimi na yeye Saad. Kisha Mtume akafanya malizia akasema, ndio maana Allah hukasirika mtu anapofanya maasi. Ukiendea vitu vyenye Allah amekataza, anakasirika sana. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu. Na ndio maana Allah kwa wivu wake akasema kwenye Suratul An'am, waja'alu lillahi mimma dharaa min al-harthi wal-an'ami nasiban faqalu hadha lillahi biza'mihim wa hadha lishurakaina. Wakasema sisi tunataka tufanye ibada, hii itakuwa ni ibada ya Allah na hii ni ibada ya waungu wetu. Allah akasema fama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah. Kwa taarifa yao wasikie hivi, vile ambavyo wanafanyia waungu wao havimfikii Allah. Wama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaihim, na vile ambavyo wanamfanyia Allah havimfikii Allah, vinawafikia waungu wao, yani Allah havitaki. Na akasema tena kwenye hadithi kwenye Sahih Muslim, ana aghna shuraka yani shirk, mimi siko tayari, nimejitosheleza, sihitaji unishirikishe na mwingine. Faman ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, atakayenishirikisha mimi Allah na mwingine nitamwachia huyo mwingine. Ndio maana mtu akienda kusali kwa riya, Allah hakubali sala, anamwachia yule ambaye umetaka kuona. Kwa katika sifa za Allah ni mwenye wivu, lakini wivu wa Allah sio kama wivu wa binadamu, na tofauti na binadamu. Kama katika sifa za Allah na elimu, lakini elimu ya Allah iko tofauti na elimu ya binadamu, na wivu wa Allah uko tofauti na wivu wa binadamu. Naam.
Swali la pili, so Mtume amesifiwa kutoa na Allah amesifiwa kutoa.
Na Allah amesifiwa kutoa. Naam.
Kia mtu wako dalili kwa sababu sura Isra, wala taj'alu yadaka maghlula illa
Mm. Unuqika
anatuelekeza tusitoi sana wala tusikunji sana.
sana wala swali zuri. Dalili za leo zinatia hamasa kutoa sana, lakini kwenye Suratul Isra pia kwenye Suratul Furqan Allah ametuambia wa kana baina dhalika qawama wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast. Juzu la kesho inshallah. Usijalii mkono wako kwenye shingo. Unajua maana mkono wako kwenye shingo, nipe ya ewa, wallahi maisha magumu. Kuna watu wako hivyo kila saa, maisha ni magumu. Alafu usiwe hivyo, mtu akikuomba sio kila siku maisha ni magumu, toa. Kuna mshairi alimsifia Allah vizuri sana akasema, la tasal bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'lahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Shairi ameimba vizuri, akasema usithubutu hata siku moja kudhalilika unamuomba mtu kitu, lakini ukitaka kuomba muombe yule ambaye milango yake haifungi. Allah hukasirika ukiacha kumuomba, lakini mtoto wa mwanadamu, kiumbe mwanadamu, ukimuomba anakasirika. Na Mtume swalla sallam anamsifia, tarahu idha ma ji'tahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu. Ulikuwa ukienda kumuomba Mtume unamuona na basi anatabasamu, anafurahi, kana kwamba wewe ndio unaenda kumpa kile unachoenda kumuomba. Lakini sisi wanadamu ukienda kumuomba mtu anakasirika, na hata kama hatakuonyesha kama anakasirika, lakini roho imekasirika. Sasa inakuwa vipi hapo kwenye aya, wala tabsutha kulla albast, usiweke mkono wako shingoni wala usitoitoi sana. Mpaka Imam Shafi'i amesema neno kubwa sana katika hii aya, akasema haya mambo mawili yote yako na madhara. Ukiwaga unavyo na bana bana uko mbakhili, kuna madhara, utajitengenezea maadui. Ndio yamesema ni kwa hivi Masudi amesema alikumbusha hapa kwenye kauli ya Imam Shafi'i, ukiwaga navyo utoi, unatengeneza maadui, watu watakuchukia. Watu wanakuona kuna gari lako zuri unapita pita, uko na manyumba unapangisha, unapangisha, waga watakuchukia watu. Imam Shafi'i amesema. Na ukiwaga unatoa toa sana, utatengeneza marafiki wanafiki. Imam Shafi'i anajua kweli. Ukiona bana unatengeneza maadui, yani maana yake hawatakuficha, wanakuonyesha waziwazi kama sisi ni maadui zako, wanakusema waziwazi. Lakini pia ukiwa unatoa toa sana, unajitengeneza marafiki wanafiki, watakuja mbele yako, wanaogopa kukusema vibaya kwa sababu utawanyima, kwa sababu unawapaga paga, wanaamua kuja tu hivyo mbele yako, japokuwa wanakuchukia kwa kula zile mali zako, wanakuwa wanafiki. Ndio pale unasikia ukifanya kitu kidogo kashazagaa pote, bwana amejua kule ni marafiki zangu kwa karibu. Ndio nakwambia adui yako akijua kitu chako, jua basi rafiki yako pia ni rafiki wa adui yako. Na kwenye sura Al-Isra, sura Furqan, Allah akasema walladhina, asifia watu wema, ibadur rahman, waja wa Allah, idh anfaqu lam yusrifu, wakitoa hawatoi sana, walam yaqturu, hawatoi tena vidogo visitotosha, wakana baina dhalika qawama, wakati kati. Tutakusanya vipi hizi mtume kutoa sallallahu alaihi wasallam na hizi aya? Bali hata Abubakar, mtume siku aliwaambia leteni, tunahitaji pesa kadhaa. Umar akasema sasa hivi nataka nimshinde Abubakar, hivi nataka nimshinde. Mmesikilia kesi uchewa kwa shirikishana maswala. Umar akaenda kukusanya mali yake, nusu ya mali yake, achukue nusu ya mali yake. Kama leo kuna akaunti yako unachukua nusu, akaja mbio mbio kwa mtume sasa, akaacha nusu itasaidia familia. Akamwambia Mtume Abubakar ashakuja bado, fabidhalika falyatanafasi.
Mutana.
Mambo ndio mambo ya kushindana. Akaleta akaambia Abubakar ashakuja, Mtume akamwambia acha acha acha, leo nimshinda leo. Abubakar akaja wa pili, Mtume anamuuliza Umar, madha tarakta li auladika, uliwachia watoto zako nini? Anamuuliza Abu Umar. Umar akamwambia nimewachia nusu. Abubakar, wewe naye uliwachia nini? Akamwambia taraktu lahum Allah wa rasuluhu, nimewachia Mungu, nichukue yote. Umar anamshika Abubakar anamwambia basi, siwezi kushindana na wewe, sitakushinda. Nafasi yako ni nafasi iheshimiwa. Sasa vipi na hizi aya? Abubakar ametoa mali yote na inakatazwa kuacha watoto na njaa. Ibn Taymiyyah amesema vizuri sana masala kwenye kitabu chake kizuri kiitwacho Minhaju as-Sunnah Nabawiyya. Anasema sio vibaya ahyana ni kutoa mali yako yote ukawacha nyumbani patupu. Akasema tena haijuzu kuacha watoto siku tatu wana njaa, lakini unaweza kuacha siku moja, ikiwa kama ni jambo limetokeza ni kubwa la dini ambayo imelazimika kulisovei kulisaidia, Unaweza kutoa mali yako yote ahyana sometimes, lakini maisha yako ya kawaida, maisha yako mengi, wewe unajiachia kwenye account kiasi fulani cha kusaidia mahitaji, ili usifikii kuomba, usifikii kuomba. Wewe unaacha kiwango kwenye pesa yako, usitoi sana na usibani, uwe kati kwa kati, ndio maisha yako ya kawaida ya kila siku.
Na
Lakini mara kidogo, mara chache, pakijitokeza jambo muhimu, bakia patupu.
shehe, niko na swali. Swali langu
Sema sijamaliza bwana, samahani kidogo. Mfano kama hivi tunataka tufanye laidi hivi, tunataka tufanye laidi shehe, kumehitajika pesa kadhaa, panahitajika pesa kadhaa. Ewa, bila hizi pesa hii laidi haitendeki. Au tunataka tufanye muhadhara, ewa, tunataka tufanye muhadhara mkubwa, tuwaitishe mashehe, tuwalipia ticket kuja na kurudi, hela zinahitajika, hela kadhaa, kwa sababu ni jambo la siku moja. Hapo inajuzu ujinyime. Kawaida kwenye mwezi, chukua zile hela, ukishatoa zile hela za nyumba, kwa sababu wazungu watawaambia ya Abubakar na vitu hatakusikia. Chukua zile hela za nyumba, mataa, maji, kisha ujinyime kula. Hapana kujinyima kula mwezi mzima. Yani hivi sasa siku tatu watoto hawali haifai.
Punguza shukrani.
Kola.
Napunguza shokolade.
Kola. Sasa shehe, mimi niko na swali.
Baada na kuliko
Ya, swali langu nipe hukumu ya mwezi wa Ramadhani, yaani katika kufunga, yaani unipe hukumu ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa, uliza. Ni wajibu kufunga. Ni wajibu kufunga. Ukiacha kufunga Ramadhani, ikiwa kama uko na udhuru, labda uko msafiri au uko mgonjwa au mwanamke msiku zake au kwa mwana mimba au unanyonyesha, hapo una hukumu nyingine. Kuna wenye watalipa, kuna watoto wa fidia.
Kama ukufunga mwezi wa Ramadhani
Kama kufunga kwa makusudi unapata madhambi, inabidi utubie, acha utafunga saumu za sunna. Kuna wenye wanasema kama utalipa lakini sahihi au utalipa, utafunga saumu za sunna.
Na.
Na Zoom na karibuni. Rashid, naona Rashid amepandisha mkono. Karibu. Siku nyingi Rashid.
Shukran. Swali
Unasema?
nilikuwa nataka niulize, uishalijibia. Jazakallahu khair.
Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuna mwingine ana swali kwenye Zoom? Naona mkono mwingine umepanda.
Ndiyo Sheikh.
Naam, Amani baba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Na Sheikh, na swali kuhusu sala ya alfajiri. Na mtu amesali sala ya alfajiri lakini alisahau kuchukua udhu, amekaa ameenda mpaka dhuhuri akasali, alasiri akasali,
Hana uzu.
Hana no, adhuhuri iko na udhu isipokuwa tu alfajiri ndo alisali, lakini alisahau kuchukua udhu, akaja kukumbuka kabla ni baada ya asiri kama yani kabla ya dakika 25 au 30 sala magharibi ingie, ndo akaja kukumbuka, da, nimesali alfajiri bila kuwa na udhu, na hapa alikuwa shamaliza kusali la asiri. Vipi anauliza atafanyaje? Atasali, atatawadha asali au inakuwaje? Kwa sababu wanatuambia baada ya asiri hakuna tena sala nyingine. Barakallahu fik.
Inaonekana kama baada ya asili uzu alifika tenguka tena uzu. Kwa sababu mpaka tena tawaze tena baada ya asri, manake alitenguka uzu baada ya kusali. Ala kulli hal, Mtume anasema man nama an salati au nasiha falyusalliha idha stayqadha au idha, mtu atakaye lala sala ikampita isali atakapoamka.
Na mtu ukisahau sala isali utakapoikumbuka. Kwa hiyo hapo hapo asingoje mpaka magharibi yenyewe, atawaze kama ana uzu, na kama iko na uzu wa sala la asr asali ni sala ya alfajiri hicho kipindi. Ama katazo la kusali baada al-asri mpaka jua lizame na baada alfajiri mpaka jua lichomoze ni sala ambayo ni ya sunna, ya faradhi wakati wote utaikumbuka ni sala. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam, nadhani kama kuna swali lingine tumalizie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Iyyakum.